Habari kutoka huko nchini Marekani ni kwamba Rais wa Marekani Joe Biden ameondoa marufuku iliyowekwa na aliyekuwa rais wa taifa hilo Bwana Donald Trump ya kuwapiga marufuku watu waliobadili jinsia kujiunga na jeshi. Marufuku hiyo ilitangazwa na Bwana Trump mwaka wake wa kwanza akiwa rais wa Marekani. Amesema watumishi waliobadili jinsia hawatakabiliwa na uwezekano wa kuondolewa au kutengwa kwa misingi ya utambulisho wao wa kijinsia. Kulikuwa na askari 8980 mwaka 2019 kwa mujibu wa takwimu za idara ya ulinzi zilizochambuliwa na taasisi ya Palmer Center. Rais Biden anaamini kuwa jinsia haipaswi kuwa kikwazo kwenye utumishi jeshini na kuwa nguvu ya Marekani iko kwenye utofauti wake. Taarifa imeendelea kueleza kuwa waziri mpya wa ulinzi Lloyd Austin, jenerali wa jeshi mstaafu, amesema kwenye taarifa kuwa idara itatumia sera hii kuhakikisha kuwa watu wanaojipambanua kuwa wamebadili jinsia wanapata uhalali wa kuingia na kutumikia jeshi. Vikosi vya jeshi vya Marekani vina kazi kutetea raia wenzao dhidi ya maadui wa nje na ndani. Amesema anatumaini watafanikisha hili vyema ikiwa watawakilisha raia wote. Bwana Trump alitangaza kupitia ukurasa wake wa Twitter mwaka 2017 kuwa nchi hiyo haitakubali au kuruhusu kundi hilo la watu kuhudumu kwenye jeshi, akieleza gharama kubwa za matibabu na usumbufu. Marufuku hiyo ilianza kufanya kazi mwezi Aprili mwaka 2019. Kundi la watu waliobadili jinsia ambao tayari walikuwa wakitumikia jeshi waliruhusiwa kuendelea, lakini wale wote waliokuwa wakitaka kujiunga walizuiliwa. Rais Biden mara kwa mara amesema kuwa alipanga kuondoa marufuku hiyo kabla ya kuapishwa. Ujumbe kutoka kwa Ron Klain, kwa sasa ni katibu mkuu kiongozi ndani ya White House, amesema Bwana Biden alipanga kutumia wiki yake yote ya kwanza kuboresha masuala ya usawa na kuunga mkono jumuiya mbalimbali za rangi na jumuiya nyingine zilizoonekana kutotendewa haki. Huu ni mfano wa hivi karibuni wa Bwana Biden kutumia maagizo kubatilisha sera za enzi za Trump. Tayari amesaini maagizo ya kusimamisha ujenzi wa ukuta mpaka wa Mexico, kubatilisha marufuku kwa wasafiri kutoka nchi kadhaa zenye Waislamu na kuzindua mpango wa kuboresha usawa wa rangi. Taarifa imeweza kueleza hivi kutoka katika taifa la Marekani. Hii ni Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Charles. Usisahau kusubscribe Uhondo TV na kubofya alama ya kengele ilikuwa pamoja nasi kwa taarifa mbalimbali.